William Ruto ametoa ahadi kabambe ya kuzindua miradi kadhaa ya kufadhili ili kuimarisha mfumo wa ugatuzi nchini. Akizungumza katika kongamano la tisa la ugatuzi lililofanyika katika kaunti ya Homa Bay, Rais William Ruto alifafanua hatua kadhaa za kimikakati zinazolenga kuinua serikali za kaunti, kuboresha utoaji wa huduma na kuharakisha ukuaji wa uchumi nchini kote. Yusuf Abdi Nasir anaripoti kamili.
Katika kongamano la tisa la ugatuzi humu nchini, Rais William Ruto ametangaza mfululizo wa mageuzi yanayolenga kuinua serikali za kaunti na kuharakisha maendeleo kote nchini. Rais alibainisha kwamba majukumu 14 ya gatuzi ambayo awali yalikuwa chanzo cha mkanganyiko na migogoro kati ya serikali kuu na serikali za kaunti sasa yameainishwa wazi kupitia tangazo rasmi la gazeti. Alisisitiza kwamba hatua hii itaondoa utata uliokuwa ukizuia utoaji wa huduma na kusababisha migogoro kati ya serikali zote mbili.
Devolution has been transformative. It has fostered equity by distributing resources fairly and addressing historical imbalances. It has enhanced inclusion by empowering communities, empowering women, giving a chance to our youth, and extending a fair environment to persons living with disability.
Akirejelea ahadi ya serikali yake kuimarisha ugatuzi, rais alisema kuwa hazina ya kitaifa imeongeza mgawanyo wa mapato hadi shilingi bilioni 415, ongezeko la karibu bilioni 30 ikilinganishwa na mwaka jana.
Under the Division of Revenue Act 2025, we have allocated an unprecedented Kenya shillings 415 billion to counties, nearly 30 billion more than last year's allocation. The County Allocation of Revenue Act 2025 distributes this equitable share among the 47 counties in strict adherence to the revenue sharing formula set out in Article 217 of our Constitution.
Akisisitiza ajenda ya ubadilishaji wa uchumi kuanzia chini, rais alifafanua mipango ya kuanzisha miradi itakayozingatia sekta muhimu kama usindikaji wa samaki, ngozi na nguo kwa lengo la kuunda ajira na kuongeza mapato.
Under our bottom-up economic transformation agenda, we are working with counties to build one bankable, high-impact value chain in every county, from fish processing here in Homa Bay to leather in Kajiado and textiles in Kitui. This is about turning local potential into jobs, incomes, and exports.
Kongamano hilo lilisheheni viongozi mbalimbali wakihudhuria, wakiwemo magavana, maseneta na wawakilishi wadi wakisherekea hatua zilizopigwa katika ugatuzi. Yusuf Abdinasir.